Uangaze, nuru yako imekuja, utukufu wake Bwana umekuzukia.
Basi kwa dhuhuri ya leo, mimi naitwa Mtume Slau toka kanisa la Temple of Truth ambayo ni branch tunaita Spring of Life kule Kilani. Nakukaribisha kwenye studio zetu mara ya kwanza kuwepo kwa studio hii, ndiposa tuweze kujumuika pamoja kwa ajili ya kurusha ujumbe huu pepe wa neno la Mungu. Naamini mpendwa msikilizaji, mtazamaji, utabarikiwa kupitia ujumbe huu na kualika ulipo, karibia tuweze kuanza kwa pamoja. Twende moja kwa moja kwenye neno la Mungu kutoka kitabu cha Ayubu sura ya 5 pale anzia mstari wa 15. Kwenye kitabu cha Ayubu nataka tuongee kuhusu spiritual discipline, about alive in salvation and spiritual discipline. Let's first read the word of God from the book of Job chapter 5. Let's start from verse 17. Blessed is the man whom God corrects, so do not despise the discipline of the Almighty. For he wounds, but he also binds up. He injures, but his hands also heals. From six calamity he will rescue you, in seven no harm will befall you. In famine he will ransom you from death, and in battle the stroke of the sword. You will be protected from the lash of the tongue. Kwa kawaida mtu anaweza kushangaa kwa nini Mungu huwa anarudia watu wake, ama kwa nini watu hupata mapigo na kwamba Mungu anawapenda. Kwa akili za mwanadamu itakuwa vigumu sana kuelewa jambo hili mpaka Roho wa Mungu akufunulie nini maana ya discipline and salvation. Kama mzazi unaweza kuwa unapenda watoto na ni vizuri utakuwa unawalinda na kuwatia adabu ama kuwa discipline kwa hali yao ya maisha ama mambo yao yote yale huwa wanayatenda kwa nyumba. For example, mtoto akivunja kikombe kwa nyumba utamchapa ama utamchuna masikio. Hivyo ndivyo Mungu anavyofanya wale watu ambao wameokoka. Hapa haya maandiko tukiyarejelea tena utaona kwamba Ayubu anaongea kuhusu nidhamu katika wokovu. Maana kanisa la Kristo siku ya leo halina nidhamu. Wapendwa wengine hawana nidhamu kabisa. Wengine kama huna nidhamu utakosa upendo. Na Biblia inasema kama huna upendo hauwezi kumpendeza Mungu. Ndiposa hapa na hichi kitabu cha Ayubu anaposema kwamba Mungu anayempenda umkaribia. Na Mungu akikukaribia inamaanisha kwamba atakutia jeraha. Maana ukisoma mstari huu wa 18 anasema kwamba atakutia jeraha. Unaweza katiwa jeraha la mambo ya ulimwengu. You find that in the 8th chapter of Proverbs. It says the Lord chastens those that he loves. Mungu anaweza akakukemea akakwambia usifanye haya. Mungu anaweza akakukemea akakupiga kwa ugonjwa ama kwa jambo lolote, lakini Mungu ni wa upendo. Ndiposa anapokukemea, anapokuchapa ama anapokutandika, ukuje kwenye misingi ya mstari wa 20. Maana anasema utaona watu wakiathirika kwa ugonjwa wala hutakuwepo. Utaona watu wakilala njaa wala hutakuwepo. Utaona watu wakikosa vitu wala hutakuwepo. Kwa nini? Kwa sababu anawaadhibu awapendao. Anakuadhibu, anakurudisha kwenye laini zake, ndiposa ukawe kwenye ulinzi wake. Ukiangalia mstari wa 22 anasema you will laugh at destruction and famine, you will not need to fear the beast of the earth. Verse 23, you will have a covenant with the stones of the field, and the wild animals will be peace at you. 24 nasema hivi, you will know that your tent is secure, you will take a stock of your property and you will find nothing missing. Ni watu wangapi ambao wameokoka na hawana vitu, vitu vyao vimeibiwa? Ukipata vitu vyako vimeibiwa, utajua kuna kasoro ndani ya maisha. Kwa sababu si kwamba Mungu ametuma wezi kwako waje waibe vitu vyako, lakini vitu zingine hufanyika kwa ajili ya wapendwa wawe na imani, wamwelewe Mungu kwenye njia zake. Hivyo kama Mungu unataka hawe security ya vitu vyako, lazima uwe mtoto mwenye nidhamu. Maana anasema uwakaribia uwapendao. Hivyo kama sisi tunataka tufanikiwe, lazima tuwe na nidhamu ambayo ni nidhamu ya kiwokovu. Napata kwamba mimi nakuchukia, wewe unanichukia, hutaki kusikia mambo yangu, hutaki kuona nikiendelea. Shida kama hii, that is what they call envy.
You see those Philistines who envied men of God in their own land, the Bible says the Lord blessed them above them. Unapomchukia Mungu, unapomchukia rafiki yako ama mwenzako, itabidi Mungu atambariki zaidi yako. Kwa hivyo lazima tuwe na nidhamu ndiposa tuweze kuingia kwenye misingi ya Mungu ya kubarikiwa na njia za Mungu, maana wakati huu ni wakati wa neema. Hatuwezi tukapigwa na Mungu kama vile Mungu alivyokuwa anapiga watu wa kale. Ukisoma maandiko, Mungu alikuwa anawaua. Kwanza hata wakati wa mitume Anania na Safira walikufa, walianguka wakakufa hapo hapo kwa madhabahu walipo tania watumishi wa Mungu kupitia Roho wa Mungu. Kwa hiyo nataka kukuambia nini mpendwa? Nataka kukuambia uwe mtu mwenye nidhamu katika maisha ya wokovu na Mungu atakubariki. Anasema hapa siku zako za kufa hautakufa kabla wakati wako hujafika. Kwa hivyo vifo vingine unaona watu wanakufa ni kwamba wamemkataa Mungu, wamedharau Mungu, wameona wokovu si chochote. Maana ukisoma mstari wa 24 inasema, you will know your children will be many and your descendants like the grass of the earth. You will come to the grave in full figure and sheaves gathered in a season. Tusome lugha ya Kiswahili kidogo alafu tuweze kuendelea. Mstari wa 26. Utafika kaburini mwenye umri mtimilifu kama mganda wa ngano ulivyo wakati wake. Sasa unaona kwa nini watu wengine wamekosa maisha mazuri ama watu wanakufa kijana. Unapata mama ni huyu anazika mtoto wa miaka 3, miaka 2, unajua kuna kasoro kwenye ile boma. Na Mungu anasema tuwe wenye nidhamu, alafu Mungu atatulinda, atatuhifadhi inavyostahili. Hivyo nataka nikwambie kitu moja mpendwa mtazamaji, kwamba ni lazima tuwe na nidhamu katika maisha ya wokovu na Mungu atatubariki. Vitu zingine unaona haziendelei vizuri, hebu jiulize ni nini kinachoendelea kwenye maisha yako, kile ambacho ufanye vizuri. Kama una chuki, unachukia mpendwa, kama hutaki kusaidia watu wako, watu wengine kanisani hawataki kutoa sadaka, kwamba mchungaji atakula sadaka, mchungaji ameanza kunona, umetoa fungu lako la 10. Sawa, watu hawana nidhamu katika ulimwengu wa kiroho. Na ukumbuke Biblia inasema shetani ni kama simba angurumaye, anazurura kila maeneo ama kila mahali akitafuta mtu ameze. Wapendwa wengine wamemezwa katika wokovu, hawaelewi ni nini wanachokifanya. Unapata kwamba mtu ameokoka, fungu la 10 hawezi akatoa. Sadaka hataki kufanya, kazi ya Mungu hataki. Kwa nini? Kwa sababu hataki yule mchungaji yuko pale anamchukia, hataki apate sadaka ya kwake, ati kwamba atanona atapata hela. Acha nikwambie mpendwa mtazamaji, lazima tukuwe na nidhamu katika maisha ya wokovu ama Ukristo huu tunaokaa, na Mungu atatubariki. Mungu atatuponya, Mungu atatusaidia, atakemea alaye. Anasema hapa kwenye mstari wa 16 hapa kwamba atakuhifadhi, ataondoa janga na utakuwa na amani na wanyama wa mwituni. Wacha nikupe mfano mmoja hapa. Nimekuwa na rafiki yangu tukisafiri kwa gari usiku wa majuma mawili yamepita, wakati kuna curfew kwa sababu ya corona. Yale majanga Mungu anakuambia hautaogopa kama utamwamini Mungu. Yule jamaa rafiki yangu nilimbeba kwa gari nikamwambia ingia, manake ilikuwa inaelekea usiku masaa ya curfew, akasema hataki, anamgoja rafiki yake mwingine. Akadharau akasema hataki kuingia kwa gari yako. Baada ya masaa kidogo, kulingana na ripoti niliyopata kesho yake, yule jamaa alishikwa na polisi, manake walipita pale wakaona watu wengi wamesimama hapo, hawana maski na watangamani vile inavyosemekana, na akashikwa. Tulimtoa juzi kwa station. Ninamaanisha nini kwa mfano huu? Kwamba kama hauna nidhamu katika wokovu, if you are not spiritually disciplined, utaingiwa na maroho, maroho ya wivu, maroho ya kiburi, kujiinua, kuona mtu hafai, mwenzako si chochote, na kudharau watu wengine. Ukidharau watu wengine, haya maroho mengine yote yatakufuata. Na hakika kama umeokoka, mtu ambaye ameokoka, kwa nini watu wengine wameokoka mtu anakaa kama ana mapepo? Ama unauliza mtu ameokoka anaweza jawa na mapepo? Itakuwa vingumu mtu ameokoka, maana ni hekalu la Mungu, mapepo kuingia. Lakini tabia zake atakuwa na influence ya mapepo. Ndio maana unaona hizi vituko vinatendeka. Unapata kwamba watu hawana amani. Lazima tuwe na nidhamu katika wokovu, tuwe na tabia katika wokovu, na Mungu atatubariki. Haya yote yameahidi kwa sababu ya nidhamu ya wokovu. Na unajua Mungu anakupeanga sababu fulani ya kitu fulani. He gives you a reason to do a thing so that he can perform another thing. Mwanzo Anaweza akakwambia mpende ndugu yako kama ujipendavyo mwenyewe, maana ni maandiko kwenye kitabu cha Luka. Lakini unapomchukia mwenzako unapanda tunda ambalo ni la uovu ndani yako, na Mungu hapendezwi na kitu kilicho kiovu. Moyo wetu ndio unasababisha mambo mengine kama haya yakazuilika ndani ya maisha yetu. Mungu anasema kwenye mstari wa 17, utakuwa umebarikiwa na utakuwa mwenye amani. Utahesabu vitu vyako vyote na utaviona vipo. Ni mara ngapi tumelala kama hatujafunga nyumba milango? Tumelala tu kwa nyumba zetu, asubuhi tukaamka tukashtuka tukapata hey, sijafunga mlango. Lakini ukiangalia kila kitu naona kila kitu iko sawa. Hakuja mwizi. Kwa nini? Kwa sababu mstari wa 17 unasema nini? Kwamba Mungu atakulinda na utahesabu vitu vyako vyote utapata vipo. Watu wamehangaishwa na corona hapa. Watu wamehangaishwa na maradhi, magonjwa. Watu wamehangaishwa na materrorist. Watu wamehangaishwa na magonjwa, mapigo makubwa. Lakini suluhu ni kwa damu ya Yesu na kuamini Mungu. Maana anasema atakupa amani na wanyama wote. Najua haya mapigo pia ni anaweza kuwa akawa mnyama. Hii shida zote unaona anaweza kuwa akawa mnyama katika maisha yako. Kwa hivyo sisi wapendwa, kama tunataka Mungu atufanikishe kwenye hatua zetu na tunataka tufanikiwe kwenye maisha yetu, lazima tukuwe na nidhamu. Na nidhamu ya wokovu ni lazima kwanza tuwe na tunda la upendo. Maana tunda la upendo limebeba kila kitu. Kama unanipenda utanisaidia kwa hela yako. Kama unanipenda utaja unisalimia. Kama utanipenda utanisapoti kwa mambo yote. Kwa hivyo sasa nataka kukamilisha ujumbe huu nikisema kwamba sisi wale watu ambao tumeokoka tuwe na nidhamu katika wokovu. Tunapokuwa na nidhamu utapata tunda la upole. Na ukipata tunda la upole utakuwa mwenye amani. Kwa nini watu wameokoka? Unapata mtu, ni watu wangapi tumeombea wameokoka, mtu ana ulcers, ametibiwa na hospitali haziponi kabisa, ana magonjwa hayaponi kabisa, kwa sababu moyo wake ni mzito, umebeba vitu. Kwa hivyo lazima tuombe tupate nidhamu na tupate tunda la amani. Tunapopokea amani, moyo wetu utakuwa mzuri, hatakuwa na shida wala balaa yoyote katika maisha. Kwa hivyo mpendwa mtazamaji, nakuombea neema ya Mungu na kibali cha Mungu ukaweze kupata nidhamu katika maisha yako ya wokovu, na itakuwa baraka. God bless you. Hapo kuna mstari wa 23 wa mwisho nasema, for you will have a covenant with the stones of the field and the wild animals will be at peace with you. Sasa ni wanyama wagani hao Mungu anasema atakuwa na amani nasi? Ni nyoka. Ukishika nyoka atakung'ata mikono, ukimwendea simba atakufanya kitoweo. Lakini Mungu anasema hali ya maisha, maandiko anasema hali ya maisha ya Wakristo. Kama wewe utakuwa mtu mwenye nidhamu, wanyama wote, mabaya yote, ukikutana na polisi atasikia kwenye kinywa chako, utamwambia mambo kwa kinywa chako, oh, natoka wapi naenda wapi, atakusikia. Lakini kama una amani ya Mungu, akikushika polisi unajua vile atakufanyia. Wezi wakikutana na wao, ni watumishi wangapi wa Mungu wamekutana na wezi usiku? Lakini Mungu anasema wanyama wote ama mabaya yote yatakuwa yenye amani na wewe. Watu wamefanya accident kwa magari, magari yameanguka, watu wakawa wazima, mtu akajikwagura tu vumbi akaondoka akaenda, wengine wamekufa kule ndani, kwa sababu ya nidhamu ya Mungu na ulinzi ambao ni wa Roho Mtakatifu kupitia neema hii kubwa ambayo ni ya Kristo. Na ukifanya haya, ukitenda haya, Mungu atakusaidia, hali yako itakuwa vizuri. Huduma nyingi zimekwama, huduma nyingi, kwa maana vile unavyoona makanisa mengine hayaendelei ama maisha ya watu wengine wameokoka hayaendelei, kuna shida ndani. Ukifuatilia vizuri utapata hawa watu ni watu wako na matatizo mengi, upendo haupo, nidhamu hamna, watoto wanadharau, mchungaji anadharauliwa. Wachungaji wangapi wanaweza kupigia washirika wao simu, nataka nikutume mahali, anamwambia mchungaji siko karibu, uongo tu. Ama wengine mchungaji siendi, ama wengine hata mchungaji mwenyewe hataki kumuona, hataki kumsalimia, wako pale kanisani. Hivi basi ule mtu hataendelea, maisha yako itakuwa yenye shida. Kwa hivyo mpendwa mtazamaji, nashukuru neno la Mungu maana tumeshiriki pamoja, tumebarikiwa. Muda wangu umeisha hapa studio. Nataka uelewe kwamba Mungu anakuhitaji uwe mwenye nidhamu. Ukiwa mwenye nidhamu katika wokovu, maisha yako yatakuwa mazuri, na hizi promises zote Mungu amepeana kwenye maandiko kwako zitaandamana zenyewe. Utakuwa mwenye amani, hakuna kitu utapoteza. Kuna wakati mmoja nilikutoa pesa kwa benki nikaangusha ile bahasha ambayo nilikuwa nimebeba. Ile bahasha kuna marisiti na vitu zingine. Nilikuwa nimechukua hela kiasi fulani. Sasa nikaangusha, sikuiona. Akanifuata kijana mmoja akaniambia, "Hey, mchungaji, Kuna kifurushi umeangusha hapa, sijui mna nini ndani. Nikaangalia nikapata mna hela. Ndio hela zangu zile nilikuwa nimeenda kununua stock. Mimi nikatoa sehemu nikampa, nikamkabidhi. Akastuka sana, hakuelewa kama alikuwa amebeba pesa. Angejua na pesa kwenye ule bahasha angeondoka. Lakini kwa sababu imeandikwa kwamba nitakuwa na amani na wanyama wote, ule mnyama angemuingia ambao ni roho ya shetani, angemuingia. Mungu alimfunika macho akazichukua akazileta kwako. Kwa hivyo Mungu akubariki na neema ya Mungu ikakutoshe. Ukaelewa kwamba nidhamu itakufanya Mungu akulinde, nidhamu itakufanya Mungu afanye mambo yako yaendelee. Usiwe mtu ambaye umeokoka na maisha yako yanakaa tu tabu. Mungu abariki, wacha tukaombe. Baba Mungu mtakatifu, Mungu wa Israeli, asante kwa muda na wakati umenipa niwepo kwa studio hizi. Nakushukuru maana studio ya kanisa itakwenda kubarikiwa, mchungaji atabarikiwa, kanisa lake litabarikiwa, jamii na watoto wake watabarikiwa na watafanikiwa, wafanyikazi wake wote watabarikiwa, wote wanaofanya kazi pamoja naye watabarikiwa. Naomba nidhamu ya roho, na tunaomba adabu, maana tuwapo na nidhamu ipo adabu, na adabu ni upendo, na upendo huu una vyote. Mungu tusaidie tuwe na upendo na tukafanikiwe kwa hatua zetu. Biashara zetu zibarikiwe, jamii zetu zibarikiwe, taifa la Kenya libarikiwe, rais akabarikiwe na wajumbe wote walio chini yake na viongozi wote, na maroho ya korona na maradhi na mapigo mengine yako kwenye taifa letu la Kenya asiwepo. Mungu tusaidie, ubarikiwe, maana umetenda, kwa jina la Yesu,